Valentine Day. Happy Valentine Day.
Aw.
Happy Valentine.
Harmonize na Kajala bwana, imebidi waonyeshe mambo hadharani. Tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii ni mazungumzo kuhusiana na mahusiano ambayo watu wengi wanatamani kuyafahamu, na kila mmoja amekuwa akitoa comment ya kile ambacho anakiona kupitia mitandao ya kijamii. Mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala ni moja kati ya mahusiano ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana hivi sasa, na ukipita kwenye peji mbalimbali za udaku utagundua wazi kwamba imeshika kasi sana hii trending ya mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram kwenye Insta story za hawa watu wawili, yani Harmonize pamoja na Kajala, wameweza kuonyesha wazi kwamba haya mambo huenda yanaweza akawa ni kweli, kwa sababu huku walipofikia sasa, hii inaitwa kweli ni Valentine Day. Tunaelekea kwenye ile siku ambayo watu wengi wanatamani kuwaonyesha wapenzi wao kile ambacho wanatamani kuwafanyia, masurprise kibao na vitu vingine ambavyo huenda unaweza ukamfanyia mpenzi wako. Sasa kupitia Insta story ya Harmonize tumekutana na hizi clip ambazo unaziona hapa, ni surprise ambayo amemfanyia Kajala. Lakini mbali na kwamba tumeiona kwenye Insta story ya Harmonize, kupitia tena Insta story ya Kajala, mwanamama huyu ambaye ana mtoto mmoja ambaye anafahamika kama Paula, yeye pia ameweza kuweka Insta story ambayo inafanana kabisa na hiyo ambayo Harmonize ameweza kuiweka kupitia Insta story yake. Sasa swali watu wengi wanajiuliza hapo, kweli hawa wanaweza kawa ni washikaji au ni mtu na dada yake? Kiukweli ni moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya watu wengi watamani kufahamu ni kweli wako kwenye mahusiano au kuna story tu za kiki za hapa na pale ambazo zinaendelea kutengenezwa, kwa sababu Harmonize na yeye kwa kiki hapoi. Kila siku amekuwa akifanya mambo mengi ili kuendelea kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kitu ambacho kinaonekana hapa ni kwamba Harmonize amechukua hoteli. Wako Zanzibar kama ulikuwa ufahamu, na Zanzibar kuna hoteli ambayo mara nyingi Harmonize anakuwa anafikia kwa sababu anaitangaza. Sasa Harmonize anaonekana amechukua room fulani hivi kwenye hiyo hoteli na akaweka makopa kopa kibao, yani kaandaa mazingira fulani hivi kwa ajili ya mpenzi wake. Na hapa kiukweli anayechukua hii video mimi nafikiri atakuwa ni Kajala. Ukiangalia vizuri, kwa sababu sauti inatokea kwa ukaribu kabisa, sauti inatokea ya Kajala design kama anazungumza, yuko surprised na kile ambacho anakiona kupitia kile ambacho Harmonize ameamua kumfanyia kwenye hicho chumba. Maua mengi sana, makopakopa mengi sana. Valentine Day ndio hii hapo, wenyewe wameianza mapema kabisa wakiwa Zanzibar, na sauti ya mrembo Kajala inasikika. Sisi tumesema ni Kajala kwa sababu hizi story, yani hizi video zinafanana, yani huku kwa Kajala ipo na kwa Harmonize ipo. Kwa hiyo ni video ambazo zinafanana. Sasa tunathibitisha na kusema kwamba Harmonize pamoja na Kajala wapo kwenye mahusiano, ingawa wenyewe hawajasema lolote kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa hizi videos na haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, masurprise kibao yamekuwa yakiendelea, tunaweza tukasema hivyo. Na pia kama unakumbuka, moja kati ya tattoo ambayo imekuwa ikionekana kwenye picha mbalimbali ambazo Harmonize amekuwa akishare na washikaji, tunasema mashabiki zake. Sasa amekuwa akishare mwanamke ambaye amekuwa haonekani, lakini tattoo ambayo imekuwa ikionekana, watu wa udaku bwana waliweza kuzichukua zile picha wakalinganisha huku na huku, wakaonyesha wazi kabisa kwamba huyu ni Kajala na huyu ni Harmonize. Kwa hiyo mahusiano ya Harmonize na Kajala yamezidi kupamba moto kwa spidi ya 4G, tunaweza tukasema hivyo, kwa sababu kiukweli haya mapenzi hayaelezeki. Lakini pia ukipitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Kajala kuna caption fulani hivi amekuwa akiziandika zikionyesha kwamba furaha yake na nini. Kuna vitu fulani hivi anakuwa anaviandika ambavyo vinaonyesha kabisa anaenjoy kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye yuko naye, na hapa tutasema tu ni Harmonize. Lakini hatushangai pia kuja kusikia baadaye kama haya yatakuwa sio mahusiano, labda itakuwa ni movie, kwa sababu mambo ni mengi sana. Unakumbuka kuna mtu alivishwa pete anaitwa Wolper, lakini baadaye kulikuwa kuna story nyingine ambazo sisi tulikuwa tuzifahamu. Kuna mahusiano mengi sana ya mastaa ambayo yaliwahi kutokea, lakini ikawa ni trending story tu ambayo mtu sometimes anaamua kulipia kiki ili aweze kwenda mjini. Na tunafahamu pia siku ya tarehe 14 ambazo zimebakia siku mbili tu, Harmonize ataachia nyimbo yake pamoja na Angela. Sasa Huenda watatuambia ilikuwa ni mipango ya kushuti video na vitu kama hivyo. Lolote lile linaweza likatokea, na ndio maana watu wanakuwa wanaongea, wanaogopa. Tunasema ni mahusiano, lakini chochote kinaweza kikatokea, na kwa sasa tunaweza tukasema ni mahusiano kwa sababu ya haya makopakopa ambayo yanaendelea, lakini wenyewe wakizungumza tutakwambia sasa ni nini ambacho kinaendelea. Lakini baada ya tarehe 14 ambapo hiyo project ya Harmonize pamoja na Anjella kuweza kuachiwa, tunafikiri tunaweza tukafahamu mambo mengi sana, kwa sababu kuna kitu ambacho tunaweza tukakiona hapo kwenye huo uzinduzi ambao watu wengi wanatamani na kila kitu ambacho kitaendelea, nafikiri tutafahamu sana. So ni mahusiano au ni urafiki? Nataka uniambie hapo kwenye sehemu ya comment na wewe ni kitu gani ambacho unakiona kutokana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea kwa sasa baina ya Harmonize pamoja na Kajala. Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.